Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na nitaenda leo kusoma kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza na mstari wa 17. Tutaona maombi ambayo Paulo aliwaombea Waefeso. Maandiko yanasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake kwa watakatifu jinsi ulivyo. Tunaona haya ni maombi ya Paulo kwa Waefeso. Mungu awape roho ya hekima na ya ufunuo. Sasa tunaona maombi hayo hayo, tunaona Suleiman pia aliomba maombi hayo hayo alipoambiwa na Mungu aseme anachokitaka. Alipopewa nafasi hiyo aliomba maombi ya namna hii. Ndipo baadaye tutaona umuhimu wa maombi ya namna hii. Tunaona pale anapoulizwa, ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya pili, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya kwanza mstari kuanzia wa 7, anasema hivi: usiku ule Mungu akamtokea Suleiman akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleiman akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, naye umemilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, na limiamkie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele za watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Sasa tunaona maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Suleiman ameomba hekima. Ameomba hekima. Sasa tunaona mstari wa 12 maandiko yanasema, basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Sasa tunaona Mungu anampa hekima kwa sababu ameomba hivyo hekima. Ndio utaelewa kwa nini Paulo anawaombea Waefeso roho ya hekima na ya ufunuo. Na Suleiman anaomba roho ya hekima na ya ufunuo, ajue namna ya kuingia na kutoka. Ni lugha ya kibiblia kujua namna ya kuingia na kutoka. Unaweza usielewe, unahitaji roho ya ufunuo kujua namna ya kuingia kwenye ndoa yako na kutoka. Napoongelea kuingia na kutoka, haimaanishi kuingia na kuachana, hapana. Yaani namna ya kuiendesha ndoa yako, namna ya kuingia na kutoka katika ndoa yako. Unahitaji roho ya hekima na ya ufunuo. Yaani kataa kutumia akili yako, omba roho ya hekima na ya ufunuo ili upate kuelekezwa. Saizi akili yako ingeongea hiki, lakini mimi nasema Mungu ongea hiki. Ndio tofauti ya roho ya hekima na ya ufunuo na tofauti na akili yako. Uombe roho ya hekima na ufunuo upate kujua namna ya kuingia na kutoka kwenye biashara yako. Yaani leo hii sasa hivi unajiandaa kwenda kwenye biashara yako, unaweza ukaamua kufanya biashara kwa mazoea, inawezekana kabisa ukafanya biashara kwa mazoea, lakini unaweza ukaomba roho ya ufunuo, ya hekima na maarifa, roho ya ufunuo, upate kufunuliwa uingiaje na utokaje kwenye hiyo biashara yako leo. Kwa hiyo unaweza ukatumia akili yako ukapata faida ndogo, alafu ukaona kama umefanya biashara kubwa. Kumbe ungeomba roho ya hekima na ufunuo, Mungu angekufundisha namna ya kuingia na namna ya kutoka. Yaani unaelekezwa, fanya hiki, fanya hiki, fanya. Akili yako inakuwa inapata maelekezo kutoka kwa Bwana. Ndio roho ya ufunuo. Roho ya hekima na ufunuo, akili yako inapata kuelekezwa kutoka kwa Bwana. Akili yako inapata nguvu kutoka kwa Bwana. Mungu ndo anakuambia huyo achana naye. Huyu ambatana naye, huyu fanya naye biashara, huyu huyo sio, hajatoka kwa Bwana. Usimuone amekuja namna hii, ni adui huyo, achana naye. Ni adui huyo, achana naye. Ni roho ya hekima na ufunuo, roho ya hekima na ufunuo, upate kujua namna ya kuingia na kutoka, ili upate kujua ya kupasayo kuyafanya. Yaani ili upate package ya Suleiman. Anasema hivi, kwa kuwa umeomba ufunuo, umeomba roho ya hekima, basi utapata humo ndani, utapata na utajiri, utapata na ufahari. Hakuna atakayeweza kuwa navyo na wala hakuna aliyekuwa navyo kabla yako. Kinachomfanya apewe vyote hivyo ni hekima na ufunuo. Watu wengi sana wanafanya kazi kwa akili zao. Watu wengi wanafanya kazi kwa uzoefu. Watu wengi wanafanya biashara zao kwa akili zao. Watu wengi wanafanya biashara kwa uzoefu. Watu wengi wanafanya ndoa kwa mitazamo yao. Watu wengi wanaendesha ndoa kwa akili zao. Watu wengi wanaendesha kwa uzoefu. Lakini nakuhakikishia, umeolewa na mwanaume huyu, unaenda kuomba ushauri kwa mtu akupe maelekezo namna ya kwenda kuishi na mwanaume ambaye yeye hajawahi kuishi naye. Anakupa ushauri jinsi yeye anavyoishi na mme wake. Pata picha hapo. Hawa watu ni watu wawili tofauti. Yaani unaendaje kuomba ushauri kwa mtu aliyefanikiwa kwenye ndoa yake akufundishe namna ya kuendesha ndoa ambayo sio ya kwako na mtu yule si yeye? Yaani ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kila mtu ni unique. Unahitaji roho ya ufunuo, roho ya hekima na ufunuo, ili upate kujua namna ya kuingia na kutoka kwa huyo mtu, ambapo hakuna mtu yoyote utakayeenda kumpa mshauri juu ya ndoa yako akakusaidia isipokuwa roho ya hekima na ufunuo. Ndio maana hata ukija kwa mchungaji ndio mahali pekee ambapo pa kukimbilia, na ukienda kwa mchungaji atakachokusaidia ni kukupa roho ya hekima na ya ufunuo juu ya kuenenda katika ndoa yako. Kwa hiyo lazima uelewe, matatizo mengi sana watu wanajaribu kutatua kutokana na vile wanavyoona inawapasa, lakini kumbe matatizo mengi sana yanatatuliwa na roho ya ufunuo na ya hekima kutoka kwa Bwana, namna ya kuingia kwenye hilo tatizo na namna ya kutoka. Kwa hiyo unakuta mtu ana madeni, anaanza tu kupambana na madeni yake, anaanza kusema wacha nikaongee na nani dai, anaanza kusema wacha nikakope. Yaani roho ya hekima na ya ufunuo haipo. Haipo. Kwa hiyo ni lazima mtu aelewe, ni lazima kuwe kuna roho ya hekima na ya ufunuo. Kwa hiyo jambo hili ni lazima liwe ni jambo ambalo Bwana amelisema, Bwana amelithibitisha. Ni lazima liwe ni jambo ambalo Mungu amelisema, Mungu amelithibitisha. Kwa hiyo ni lazima kuwe kuna roho ya hekima na ya ufunuo katika kufanya kila jambo. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tupate kujua namna ya kuingia na namna ya kutoka, ili tupate utajiri, ili tupate furaha, ili tupate uponyaji, ili tupate amani. Ni lazima tuwe na roho ya hekima na ya ufunuo, tujue namna ya kuingia, tujue na namna ya kutoka. Kwa hiyo ni vyema sana ukayaomba maombi ya namna hii. Usiziamini akili zako, usizitegemee fahamu zako. Twende mbele za Bwana tuombe roho ya hekima na ya ufunuo, kwa sababu tutakapoomba roho ya hekima na ya ufunuo hatutaendeshwa kwa akili zetu, tutaendeshwa kwa ufahamu kutoka kwa Bwana. Tutapewa hekima kutoka kwa Bwana. Hebu omba leo Bwana akuongoze katika biashara yako. Mwambie Mungu, naomba unipe roho ya ufahamu na hekima, nijue namna ya kuingia na kutoka, nipe ufunuo katika biashara yangu. Omba tu maombi haya leo, omba kwa imani, uone utakapopata jambo jipya kwenye biashara yako. Hebu omba roho ya ufahamu na ufunuo, namna ya kuingia na kutoka kwenye kazi yako. Omba. Kuna kitu mabosi wako wanatamani ukisikia kutoka kwako, lakini hujawahi funuliwa. Kuna kitu wafanyakazi wenzio wanataka kusikia kutoka kwako ambacho kitakupa kibali, lakini hujawahi kijua mpaka upate ufunuo. Kwa leo omba namna hiyo. Wewe leo ambaye unafanya biashara, haya ni maombi yako. Wewe leo ambaye unafanya kazi, umeajiriwa, haya ni maombi yako. Wewe ambaye unaolewa, ni mchumba wako, hebu omba roho ya hekima na maarifa. Uishi vipi na huyu mtu mpaka aone we ni mke, aone we ni mume. Omba roho ya hekima na maarifa.
Kama unaendesha mradi wowote, lazima uombe roho ya hekima ujue, roho ya ufunuo ujue. Kama na wewe ni mchungaji kama mimi unanisikia wakati huu, ama una huduma ndani yako, omba roho ya hekima na ya ufunuo. Huwezi ukaliongoza kanisa pasipo roho ya hekima na ufunuo. Yaani kama unafanya jambo lolote, uko kwenye ndoa yako, hiyo ndoa yako haiwezi kuendeshwa kwa akili yako. Omba roho ya hekima na ya ufunuo, halafu utakuja kushukuru kwa Bwana ya kwamba kuna jambo jipya limezaliwa. Tukatwende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru sana kwa ajili ya neema uliyoiachilia kwetu katika jina la Yesu, hata tukajua ya kwamba roho ya hekima na roho ya ufunuo ndio jambo muhimu tunalotakiwa kuenenda nalo. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu tunaomba roho ya hekima, tunaomba roho ya ufunuo katika kujua wewe. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tupate kujua tumaini la mwito wako jinsi lilivyo na utajiri ulio ndani yako Kristo Yesu. Mungu uliye hai, tunajua tunahitaji roho ya ufunuo katika biashara zetu, tunahitaji roho ya ufunuo katika maisha yetu ya kila siku. Watoto wetu wakatembee katika ufunuo, wanapokuwa mashuleni waende katika ufunuo, na sisi tunapotoka na kuingia tuingie na kutoka kwa ufunuo. Roho Bwana, tupe neema tutembee kwenye ufunuo. Roho Bwana, ili tuweze kukutana na utajiri uliowekwa mbele yetu, tupe neema ya kutembea katika roho ya hekima, roho ya ufunuo katika kujua wewe. Mungu uliye hai, tunaomba kuongozwa na hekima na ufunuo kutoka kwako. Tunakataa kuendeshwa kwa akili zetu, tunahitaji tuendeshe na ufunuo kutoka katika chako cha enzi, kiti chenye majibu ya maisha yetu, kiti chenye nguvu, kiti chenye mamlaka, kiti chenye utajiri wetu, kiti chenye amani yetu. Tuongozwe na ufunuo kutoka katika kiti chako cha enzi katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema yako, tutembee katika roho ya hekima, tutembee katika roho ya ufunuo. Ufunuo ni kama ramani itokayo mbinguni kuelekea kwenye mafanikio yetu. Ufunuo ni ramani itokayo mbinguni kuelekea kwenye amani yetu. Ufunuo ni ramani itokayo mbinguni kuelekea kwenye kicheko chetu. Tuongoze E Bwana kwa roho ya ufunuo, macho yetu yatiwe nuru asubuhi ya leo. Tusiondoke kama kwa akili zetu, tusiondoke kama kwa uzoefu wetu, bali tuondoke kwa hekima na roho ya ufunuo katika jina la Yesu. Tusipite njia tunazozizoea, bali tupite njia iliyojaa hekima na ufunuo. Mungu uliye hai, asante kwa neema na rehema. Fungua milango ya mtoto wako huyu, amepita kwenye changamoto nyingi, yamkini anapitia madeni yasiyolipika. Mpe roho ya hekima na ya ufunuo, e Bwana. Mtoto wako yamkini anapitia kwenye ndoa yenye mateso, mpe roho ya hekima na ya ufunuo katika jina la Yesu. Yamkini anapitia changamoto ya kutokuolewa ama ya kutokuoa. Mungu uliye hai, asubuhi ya leo achilia roho ya hekima na ya ufunuo kuielekea ndoa yake. Mungu uliye hai, yamkini mtoto wako hana watoto, tumbo lake anatamani liwe na watoto. Mungu uliye hai, mpe roho ya hekima na ya ufunuo leo. Mungu uliye hai, mpe neema na rehema. Baba, asante kwa neema yako, kwa maana biashara za watoto wako zinaenda kubadilika. Mungu uliye hai, kazi za watoto wako zinaenda kubadilika. Amani ya watoto wako inaenda kubadilika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema, sadaka itakayoenda kunena mema, itakayopiga kelele kwa ajili ya kukupa wewe roho ya hekima na ya ufunuo, na utaona Mungu akikujibu maombi kwa nguvu sio ya kawaida. Wengi tumeingia kwenye maombi, lakini tunaomba pasipo roho ya hekima na ufunuo. Unaingia kwenye maombi, una juhudi sana ya kuomba, lakini unaomba pasipo ufunuo. Unajikuta tu unaomba, hapana majibu, kwa sababu unaomba pasipo ufunuo. Watu wengi unakuta wanafunga, lakini anafunga pasipo ufunuo. Watu wengi unakuta wanaomba, anaomba muda mrefu, lakini anafunuliwa, haoni. Wengine wanaomba lakini hawamna namna wanayoona hali ya kufunuliwa. Na kuhakikishia ni maombi makubwa sana ambayo umeomba leo, lakini mtu mwingine anaweza akaona ya kwamba akili yake inatosha, kumbe haijatosha bado. Unaweza ukaona umefanikiwa, kumbe bado hujafanikiwa. Unaweza ukaona una amani, kumbe bado hauna amani. Omba ufunuo ili upate kutembea kwenye amani ambayo Mungu amekusudia. Kuna amani yako na kuna amani ya Bwana. Kuna utajiri wako na kuna utajiri wa Bwana.
Unapotembea kwenye ufunuo, unaanza kutembelea vya Bwana. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.